Labda tu nitilie mkazo baadhi ya mambo ambayo waheshimiwa madiwani wamesisitiza, ili waheshimiwa wataalamu tukashirikiane pamoja ili kuweza kutatua kero mbalimbali ambazo zinakabili wananchi wetu katika jimbo letu la Arumeru Magharibi. Nikianza na sekta ya afya, ni ukweli kabisa kwamba tuna changamoto kwamba kuna upungufu wa wataalamu, madaktari na manesi na wauguzi katika maeneo yetu mbalimbali, kwamba tulitegemea kuwa na watumishi 775 katika idara ya afya, lakini kwa sasa tuna watumishi nafikiri kati ya 286. Huo ni upungufu mkubwa. Pia kuna matatizo ya maji safi na salama katika maeneo hayo, na maeneo mengine katika vituo hivyo vya afya kuna shida ya umeme, kuna shida ya hata ya mawasiliano. Kwa hiyo tunaiomba halmashauri yetu pale ambapo tuna uwezo wa kutatua kero hizo tutatue. Yale ambayo yako nje ya halmashauri yetu, ya uwezo wa halmashauri yetu, basi tuendelee kuikumbusha serikali yetu pendwa na serikali yetu sikivu ili iweze kutusaidia kutatua changamoto hizo. Pia katika sekta ya elimu hakuna tofauti kubwa ya changamoto hizo na kwenye upande wa afya. Tuna upungufu wa vyumba vya madarasa, tuna upungufu wa walimu. Kwa upande wa sekondari tuna upungufu zaidi kwa upande wa walimu wa science na kadhalika. Niwaombe waheshimiwa madiwani tuendelee kwenda kuhamasisha wananchi wetu katika maeneo yetu ili kuweza kuiunga mkono serikali katika ujenzi wa madarasa, matundu ya vyoo, nyumba za walimu na kadhalika. Amani tukaendelee kuwahimiza wananchi kufuata maelekezo yote ya wataalamu ili tuweze kupambana na janga hili la corona.
Kujitokeza changamoto mbalimbali za utekelezaji wa miradi vijijini. Miongoni mwa changamoto hizo ni upatikanaji wa fedha kwa wakati kulingana na ratiba ambayo imepangwa, uendeshaji na matengenezo toka kwenye vyombo vya watumiaji maji kutokusanya madhuhuri yanayotokana na huduma ya maji, kuchelewa kukamilika kwa ujenzi wa miradi ya maji hasa ile iliyorithiwa na halmashauri ya wilaya kutoka halmashauri ya wilaya, na nyingine ni kuchelewa kuhamisha fedha za uangalizi retention kutoka halmashauri ya wilaya ya Arusha kwenda RUWASA kiasi cha shilingi milioni 61,756,755.23. Hii inasababisha kushindwa kukamilisha mapungufu yaliyosababishwa na wakandarasi baada ya kusitisha mikataba yao.